بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أحكام المقابر في الإسلام لفضيلة الشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي. Katika kipindi hichi kitabu chetu itakuwa ni hukumu za makaburi katika Uislamu kilichoandikwa na Sheikh Abdullah Al-Mazru'i, Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i hafidhahu Allah Ta'ala. Baada al-basmala wa khutbah al-haja فيقول فضيلته: أما بعد، نحمد الله عز وجل على نعمة الإسلام وعلى نعمة الصحة والأمان. Tunamhimidi Allah azza wa jalla juu ya neema ya Uislamu na neema ya uzima na amani. Kama nashkuru alqaimina ala markazi Riyadhi Salihin biDubai ala juhudihim alilmiya. Kisha shekhe akatoa shukrani kwa wenye kusimamia markaz ambayo inaitwa Riyadhi Salihin ya Dubai katika juhudi zao za kiilmu na muhadhara ambao walikusudia kwa unwan ahkam almaqabir fi alislam. Allah azza wa jalla akrama hadhihi al-umma bi shari'ati al-islam. Allah ameukirimu umma huu kwa sheria ya Uislamu, allati la yashubuha naqsun wala khalal, sheria ambayo haiingiwi na mapungufu wala kasoro. Fahadhihi ash-shari'atu al-khalida lam tatruk sha'nan yahummu an-nas ma'rifatahu fi ajili amrihi wa ajilihi illa bayyanathu. Sheria hii itakayodumu milele haikuacha jambo lolote lenye kuwapa umuhimu Waislamu au ambalo watu yahumu nnas maarifatahum, watu wanalipa umuhimu kulitambua jambo hilo katika dunia yao na akhira yao, isipokuwa sheria imeibainisha. Wa mimma bayanatuhu hadhihi shari'atu al'azima al-ahkam al-khassa bil-mauta, na katika yale ambalo bainishwa na sheria hii tukufu ni hukumu maalum kwa wafu waliofariki. Wama yajibu ala al-ahya'i tijahuhum, na yale ambayo yenye kuwajibika kwa walio hai upande wao. Wama yanbaghi muraatuhu fi huquqi masakinihim allati hiya almaqabir, na yale ambayo yanayostahiki au yanayotakikana kuchungwa kwake katika haki za majumba yao, tukimaanisha ambayo ni makaburi, yale makaburi yao. Kwa hiyo muhadhara wetu tutakuwa tunazungumza ahkamul maqabir fi alislam. Tati ahmiyatuha min haythu anna hadha almawdu', inakuja umuhimu wake maudhui hii kwa kuwa maudhui hii au masala haya, kwa kuwa masala haya ahkamul maqabir fi hayati nnasi, katika maisha ya watu. Fahadhihi alahkamu lilmaqabir wama yajibu fi haqqi sukaniha min alhurma amrun qad yakhfa ala kathirin min abna'i almuslimin. Maudhui hii inakuja katika kuzungumza hukumu za makaburi katika uhai wa watu duniani, kwa maana hizi hukumu za makaburi na yale ambayo yanawajibika katika haki ya wakazi wake na katika utukufu ni jambo ambalo limefichikana, limepotea, halijulikani kwa wengi katika Uislamu. Ma hajatihim almasa ila hadha almawdu', pamoja na haja yao kubwa kwenda katika maudhui hii, pamoja na haja yao kubwa katika kule kuhitajia maudhui hii, kwa sababu ni mambo ambayo inawajibika kwa wao. Walidhalika wajaba ala ahli alilmi wa hamalatuhu an yubayyinuhu linnas, kwa ajili hiyo ikawajibika kwa ahlul ilmi na wale walioibeba ilmu kulibainisha hilo kwa watu. Fahadha almawdhu'u yulabbi hajata almujtama, maudhui hii inaitikia na kupokea ile haja ya jamii, yani inapokea haja ya jamii au inaita haja ya jamii. Wa fi bayani ahkami almaqabir fi alislam wa fi nashriha, alafu pia katika kubainisha hukumu za makaburi katika Uislamu na kulieneza jambo hilo. I'anatu ala albirri wattaqwa, ni katika kuwasaidia watu katika wema na uchaji. Kadhalika liqillati min kutubin au hadir fi hadha almawdu', na vile vile kwa uchache wa vitabu au kile kilichopo katika maudhui hii, au man hadhara fi hadha almawdu' au alifanya muhadhara katika maudhui hii ahkam almaqabir. Wakadhalika kathiru min almuslimina fi hadha alzaman fi shani almaqabir walqubur waqa'u baina tarafay naqid, na vile vile wengi katika Uislamu katika zama hizi katika jambo la makaburi na kuburu wameingia katika pande mbili zenye kukinzana. Faminhum alghali almufarrit almu'azzim laha alladhi qad akhalla bitawhid llah, Wako katika hao waliochupa mpaka, wenye kufanya ifrat, yani wenye kufanya tafriti, wenye kuadhimisha hayo makaburi katika namna ambayo mtu mpaka anaitia kasoro tauhidi. Wajaala lahu shurakaa min ashabi alqubur, alafu akajiwekea kuwa na washirika katika wale waliopo katika makaburi, akaenda kuyaabudu. Wa minhum man nasiya au tanasa kathiran mimma yajib au yuamilu bihi ahla alqubur, na wako ambao waliosahau au mtu alijisahaulisha mengi katika yale ambayo yanawajibika katika kuyafanyia kazi yeye mambo hayo, kuwafanyia kazi watu waliopo makaburini, min alihsani ilaihim, katika kuwafanyia wema, wa muamalatihim, na kuamiliana nao, bima yanfa'uhum, kwa yale ambayo yatakayowanufaisha wao, fi quburihim, katika makaburi yao, wa yaumi miadihim, na siku ya kurejea kwao katika maisha ya akhira.
Kullu al-umam, umma zote, kadhalika walhadharati, na pia katika ustaarabu wa namna zote, wadiyanati almukhtalifa, na dini tofauti, laha tara'iqun mukhtalifa wa subulun shatta fi at-ta'amul ma'a al-mauta, wanazo njia tofauti tofauti na njia mbalimbali, tariqa mbalimbali za kuamiliana na wafu. Lakin manhaju al-islam wa hadi rasulillah sallallahu alayhi wasallam kana mukhalifan lihadi sairi al-umam, lakini manhaj, mfumo wa Uislamu na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umekuwa ni wenye kutofautiana na mwongozo wa baki ya umma nyingine, mushtamilan ala tawassut kama akhbara Allahu azza wa jalla fi kitabihi, ukiwa unakusanya kuwa kati na kati kama alivyotoa habari Allah azza wa jalla kwenye kitabu chake aliposema, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na namna kama hiyo sisi tumekufanyeni muwe ni umma wa kati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na namna kama hiyo sisi tumekufanyeni muwe ni umma wa kati na kati. Lihadhihi alasbab kana la budda min tabyin hadha alhadi, kwa sababu hizi imekuwa hakuna budi kubainisha uongofu huu, tafsiru nnasi bihi, ili kuwazindua watu juu ya mwongozo huo, walhadith an ahkami almaqabiri fi lislam, na hadithi kuzungumzia mazungumzo juu ya hukumu za makaburi katika Uislamu. Na mazungumzo yetu yatakuwa katika hukumu za makaburi, katika masaili ya kifiqhi ya kimatendo juu ya hukumu za makaburi, na sio katika masala ya aqida, kama mfano kuzungumzia masali ya malaika wawili na neema ya kaburini na adhabu zake na bid'a za makaburi na mengineyo. Alkalamu fi almuhadhara an alahkam alshar'iyya alfiqhiyya alamaliyya liahkami almaqabir. Kwa hiyo muhadhara huu tutakuwa tunazungumza hukumu za kisheria za kifiqhi za kimatendo kuhusiana na hukumu za makaburi. Fanuarifu almaqabir wa nadhkuru hukma dafni almayyit wal ahkam alkhassa bilqabri wal ahkam alkhassa bilmaqbur almayyit. Kwa hiyo tutaelezea makaburi ni kitu gani, tutataja hukumu za kuzika maiti, hukumu maalum za makaburi na ahkam khasa kwa makaburi. Kwa hiyo aliyozikwa katika kaburi manake maiti. Wanushiru ila kathiri min almasail almutaalliqa bilmaqabir ma'a dhikri ahkami ziyarati alqubur, na tutaashiria katika mengi katika masala yenye kufungamana na makaburi pamoja na kutaja hukumu za kuzuru makaburi. Kwa hiyo hii ni nukta muhimu sana, kwa sababu ndugu zangu, watu wengi leo katika jamii tukiwaona katika upande huu wamejengikiwa na wanafata tu yale ambayo waliokuta nayo wazee wao na wengine yale ambayo yaliyopo katika jamii. Unamkuta mtu anaenda katika kaburi la baba yake au la mama yake au la ndugu yake, hata dua hamuombei. Yeye ataika sawa pale, atalimalima, atakuwa anaona ashalifanya jambo la umuhimu kwake, au kulijengea lile kaburi au kulitia rangi. Lakini kuna vitu vya msingi ambavyo mtu nitakana avifanye vimnufaisha ambaye alikuwa katika, kwa sababu na sisi baada ya muda tutakuwa katika makaburi. Kwa hiyo watakaokuja watatunufaisha kwa yale mambo ya kisheria ambayo yaliyopangwa na kuelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ndio utakuwa maudhui ya kitabu chetu hichi. Tunamwomba Allah azza wa jalla atupe nguvu na ikhlas katika kuliendea jambo hili. Wallahu a'lam wa ahkam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu.